Kina Eliabu. Eliabu ni watu ambao wapo kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kina Eliabu wapo kukuzuia usifike kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kina Eliabu wana tabia ya kusimama kati yako na baraka yako usiifikie. Bwana Yesu asifiwe. Kina Eliabu tabia yao ni kusimama kati yako na kile Mungu alichokuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kazi yao ni kukuambia bwana mdogo alishindwa fulani, utaweza wewe? Utaweza wewe? Tumeshindwa sisi, tumekaa muda wa siku 40. Wewe ni nani unadhani utaweza? Bwana Yesu asifiwe. Wakishindwa wote, lazima na wewe ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na kina Eliabu, ukikutana na kina Eliabu wakikwambia tumeshindwa sisi, utaweza wewe? Waambie my story is different. Story yangu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Waambie story yangu ni tofauti. Ulishindwa wewe, sio lazima na mimi nishindwe. Ndio maana tulizaliwa tofauti, my dear. Ndio maana nina wito tofauti na wako. Kila mtu anakuja kutimiza kusudi lake. The fact kwamba ulishindwa sio lazima na mimi nishindwe. Bwana Yesu asifiwe. In fact sio lazima upitie njia yake. Kuna njia yako Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kina Eliabu ni watu ambao unapojaribu kuinuka, wanapoona umeimarika na Mungu na walikujua zamani, wanakuambia nini wewe? Tunakujua stori zako za zamani. We know your past. Unaifanya umeokoka na wewe siku hizi ni mtumishi wa Mungu. Waambie hey, nimesamehewa my dear, nimekombolewa, mimi ni kiumbe kipya, si mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo ndani yangu anayeishi. Wasikutaabishe na mtu asikutaabishe, umebeba chapa za Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ukikutana na Eliabu anajaribu kukudiscourage, fanya alichofanya Daudi. Akaachana nao, akageukia watu ambao watamuelewa na kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana nao kukatisha tamaa, usigombane nao, usiwachukie, geuka kwa watu watakao kuelewa, watakao kutia moyo, na ukifuatilia utagundua Daudi alipogeukia kuwauliza wengine, hawa ndio walifikisha habari zake kwa mfalme. Wakamwambia mfalme, kuna kajamaa kanasema kanamweza Goliati. Bwana Yesu asifiwe. The rest is history. Akapelekwa kwa Sauli. Sauli anamwambia go ahead. Goliati alipigwa hakupigwa? Goliati alikufa hakufa? Achana na kina Eliabu, achana na kina Eliabu. Waambie nimebeba chapa za Kristo. Wakikwambia huwezi, waambie nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya! Katika Kristo tunashinda na zaidi ya kushinda. Asiwapo kukwambia huwezi. Umebeba Mungu mkubwa sana ndani yako. Mungu wako huwa hashindwi. Bwana Yesu asifiwe. Unakubalije mtu anakwambia huwezi? Wewe hutafanikiwa, wewe si kitu, si chochote? Mwambie I'm sorry, I am somebody, I'm not a nobody. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mimi ni mtu kati ya watu. Kwako kama mimi si kitu, si chochote, leave me alone. Nimembeba Mungu mkubwa, leave me in peace. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema na mtu mahali hapa, ninazungumza na mtu mahali hapa. Msomaji wangu, mstari wa 32, nimekurudisha tena.
Amen.
Soma wa 32 tu.
32 inasema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Haleluya, haleluya! Angalia kitu Daudi anafanya. Li Daudi lilikuwa linamjua Mungu ambaye anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamjua Mungu ambaye wanatembea nao? Wangapi wanamjua Mungu ambaye amewaokoa? Hey! Daudi anapofika kwa Sauli, ninampenda. Alijua taifa limetikiswa, Goliati ametamba, huku imetambaa nchi nzima, wanaota Goliati.
Ukipoteza tumaini, maana yake Yesu umemweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is the hope bringer. Yesu ndiye tumaini la kweli. Ukiona tumaini limekufa ndani yako, ujue something is wrong somewhere. Usikubali yoyote na chochote kiwa tumaini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Usizimie moyo kwa ajili ya huyo Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, mstari wa 33.
Nasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu Sauli anamwambia. Anamwambia Daudi, ili jamaa huwezi kupigana naye. Lina experience kuliko kawaida. Maisha yake yote yeye anapigana vita. Haleluya. Ndivyo ambavyo kuna watu wanakuambia, wewe unataka kuanza hiyo biashara. Huyo jirani yako anafanya biashara tangu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu huwezi. Hicho kitu huwezi. Hakuna namna unaweza. Unakimbilia hiyo huduma, hakuna namna unaweza. Kuna wenzako tunawajua hapo miaka na miaka. Miaka na miaka nao hawajatusua. Unadhani wewe utatusua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Daudi. Daudi wakati wao wanamuona Goliath giant, yeye alikuwa anamjua Mungu the giant killer. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wao wanamjua Goliath ambaye ni shujaa, Daudi alikuwa anamjua Mungu anayejua kuua mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayemudu mashujaa, Mungu mwenye uwezo wa kuangusha mashujaa. Angalia tofauti aliyokuwa nao. Wao wanatetemeka, wao hawana raha, nchi imetikisika kwa sababu ya shujaa Goliath. Lakini Daudi alimjua Mungu anayejua kuangusha mashujaa wa dunia, maana yeye ni shujaa wa mashujaa. Haleluya, haleluya. Ndio maana unaona pamoja na Sauli kumwambia bwana mdogo, huwezi kumkabili huyu mtu, napenda maneno Daudi anayosema. Msomaji wangu, tuendelee mstari wa 34 mpaka 37.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi.
Aha.
Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Haleluya! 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 Nisikie sauti za washindi. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya! Ah, ninapenda Daudi. Mahali pengine kwenye translation nyingine napenda kuna maneno anamwambia Sauli, anamwambia mfalme, nina uzoefu wa kupigana na simba na dubu. Huyo Goliathi ni cha mtoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hatishwi Somebody. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Kwa nini nakuambia kumbuka ukuu wa Mungu kwenye maisha yako? Kwa sababu utakapokutana na changamoto nyingine utasema hii ni cha mtoto. Ninamjua Mungu aliyenisaidia. Ninamkumbuka Mungu aliyewahi kuniponya na ajali. Ninamkumbuka Mungu aliyewahi kuniponya na kifo. Nilipita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Sikufa, siwezi kufa leo. Siwezi kufa leo. Ukikumbuka Mungu amenilinda siku zote, changamoto hii haiwezi kuniua. Unaiangalia changamoto unasema, my dear, nina uzoefu wa kupigana na simba na dubu. Ninamjua Mungu aliyenitetea mpaka leo. Mungu aliyenipigania mpaka leo. Mungu aliyenishindia mpaka leo. Yaani vyote hivi unavyoniona ni Mungu amenisaidia. Isingekuwa neema ya Mungu nisingekuwa nasimama. Kama unadhani nitakufa leo, nitashindwa leo, nitachanganyikiwa leo, umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuisemesha nafsi yako. Kumbuka matendo makuu ya Mungu. Ninampenda Angel Bernard. Ana wimbo wake ameimba, anasema nikumbushe wema wako. Nikumbushe wema wako. That was a great revelation. Nikumbushe wema wako. Unapokumbuka matendo makuu ya Mungu, changamoto yako unaiona ndogo sana. Goliathi yako anakuwa ni kama kasisimizi mbele ya tembo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kukumbuka matendo makuu ya Mungu. Kumbuka namna Mungu amekusaidia. Hivyo ulivyo ni matokeo ya msaada wa Mungu. Hivyo ulivyo ni matokeo ya neema ya Mungu. Hivyo ulivyo ni neema ya Mungu imekusaidia. Kwa nini leo unakutana na kitu kidogo tu unachanganyikiwa? Kwa nini leo kwa sababu tu umechelewa kuolewa unapoteza furaha ya wokovu? Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asingekuwa na mpango mzuri na wewe, my dear, ungekuwa haupo. Ungekuwa haupo. Kama Mungu angekuwa anakufunulia kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako, na kuhakikishia usingekuwepo. Usingekuwepo. Lakini maadamu upo, Bwana ana kazi na wewe. Na sio tu anataka uwepo tu kwamba uexist. No, anasema ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, tena mawazo mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Maana yake utukufu wako wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Mbona moyo wako unasinyaa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna madada makanisani, yaani kwa sababu tu hajaolewa, hana mchumba, hakuna mkaka anaeleweka eleweka akamwambia anataka kumuoa, anaona kama ana kasoro kasoro, kama umepungua pungua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Why? Unadhani Mungu amekuacha hivi hivi? Wakaka, wanaume, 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 sikiliza. Usijione wewe sio kitu, kwa sababu kuna mdada ulikuwa unamuelewa sana, alafu ukamkuta hapo akakwambia hebu jiangalie vizuri. Come on, give me a break. Nitazame vizuri toka juu mpaka chini. Tunaendana. Yaani huyo kaka, hayo maneno alimharibu mpaka leo. Anaisidi ana kasoro fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie, Mungu ana mke bora kwa ajili yako. The fact alikukataa haimaanishi wewe umepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa chombo. Utapewa chombo my dear. Mradi Mungu amekuacha, uko hai. Kaka tumikia Mungu. Dada tumikia Mungu. Neno la Mungu linasema ukinitumikia nitakuheshimu. Wewe chagua tu kumlingana Mungu. Chagua tu kumlingana Mungu. Chagua tu kumlingana Mungu. Kuna siku aliyokuletea pozi, utasimama useme kwani kale kadada nilikadharau kumbe ndio karembo hivi. Kwani alikuwa hakuoni vizuri kwamba ni mrembo? Leo amekuwa mrembo. Kumtumikia Mungu kuna faida my dear. Kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Wanakupandisha na kushusha. Kaa vizuri na Mungu. Kaka, wanakudharau. Anakuambia nataka mwenye benzi, nataka mwenye nyumba. Yaani hao anakutia hasira. Yaani komaa na Mungu. Utakuja uone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Kumtumikia Mungu kuna faida. Usibebe Chochote. Yaani hata hao ni kina Goliath, hata hao ni kina nani, nimesema kina Eli nani? Hao nao wanakwambia kwa maana Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Cha Mungu. Yaani sio ndio sababu ya binti kujirahisi. Kuna binti akiona haviendiendi anaanza kusema yoyote, yaani kaka Baraka akigusa mimi niko naye. Sijali, Bwana ndio aliyenipa hajanipa, yaani nalala naye huyo huyo. No. Bwana Yesu asifiwe. You are not that cheap. You are not that cheap. Bwana Yesu asifiwe. Alafu niwaambie wadada, hao wanaume wanatudanganyaga. Wanasema sisi ni wengi kuliko wao. Waongo. Waongo. Wasikudanganye. Sikiliza. Mradi Mungu aliumba Adam, kuna Eva. Haleluya. Huwa kuna mfalme bila malkia. Kwa nini watu nawasikiliza? Waongo nimekwambia. Waongo. Yaani hakuna mfalme bila malkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako yupo. Yaani jiambie hivi, hata kama wako wachache, yaani katika hao wachache wa kwangu hivi watakosa wengine sio mimi. Watakosa wengine sio mimi. I'm sorry. Nakosaje? Yaani unampenda Mungu, unamtumikia Mungu, unamcha Mungu, unakosaje mume? Watakosa ambao hawana Yesu. Haleluya. Wewe ni mtoto wa mfalme Bwana. Mungu anakupendelea, watu wanakutazama wewe kwanza. Hakuna cha uchache. Hey, wakwetu wapo. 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 Ila Mungu anataka ukae vizuri na yeye. Cha Mungu. Alafu watu kuna wakati wanafika anajifanya yuko na wewe, alafu anasema sitaki kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Sasa mimi namaanisha niko serious na wewe. Yaani unajua wewe Asha wewe, niko serious na wewe. Nishatoa pesa kwenu. Sasa mimi siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Na waje mtu simjui. Na kuuliza anataka ajue nini? Maini yako yalivyokaa huko ndani. Eti wewe unataka kujua nini? Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuoa msichana ambaye simjui. Unataka kujua nini? Hapo mbona sisi hatung'ang'anaji kuwajua eti? Ni wao tu, siuzie mbuzi. Alafu ninachosikia, yani nyie wadada hebu mnisamee niseme. Yaani nyinyi siku tutapitisha makoa. Yaani msichana anaambiwa kabisa, siuzie mbuzi kwenye gunia, anatetemeka, basi sawa. Ameshakwambia hataki kuuziwa mbuzi. Mbuzi. Wewe mbuzi. Yaani Mungu amekufunulia wasiwasi. Mimi siuziwi mbuzi kwenye gunia. Wewe mbuzi. Yaani ndio msaidie, mwambie, namshukuru Mungu.